Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kupitia Instagram page ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi sakata la ugomvi kati ya mchezaji Dejan Georgijevic mali ya Simba na Augustine Okra, ambapo juzi kuna video fupi ambayo ilisambaa wakiwa katika benchi pale wakati mechi ya kirafiki baina ya Simba na timu nyingine huko Zanzibar ikiendelea. Kulionekana kama kuna mvutano baina ya wachezaji hao wawili, na leo Ahmed Ally ameweka wazi sakata hilo. Ameelezea hivi: wamepishana kauli wachezaji wawili, then mtu anasema Simba kuna vitu havipo sawa, yani mchezaji ama wachezaji wawili ndio utoe hukumu kwa timu nzima kwamba wewe uliona kikosi kizima cha Simba wanazozana siku ile kiasi useme Simba hatuko sawa. Nyumba moja ikikosa chakula ndo utasema Tanzania nzima kuna uhaba wa chakula. Wana Simba watoe hofu juu ya utulivu wa kambi yetu hapa Zanzibar. Hali ni shwari na tuko salama. Ni kweli ilitokea sintofahamu baina ya wachezaji wawili Dejan na Okra, na ikamalizwa pale pale uwanjani kwa sababu kubishana ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Unashangaa wachezaji kuzozana kwenye mechi ya kirafiki. Wachezaji huwa wanagombana hata mazoezini. Muhimu ni jambo kumalizwa na amani irejee. Huu ni ujumbe wa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, ambapo hivi sasa Simba ipo kule visiwani Zanzibar ikiendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kimataifa dhidi ya De Agosto, mchezo ambao Simba itaanzia ugenini, lakini pia michezo mingine ya ligi kuu ambayo imesalia katika mzunguko huu wa 2022-23. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook at Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.